Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Katika makala ya Mirindimo, mfumo wa uchumi wa bottom up approach wa naibu rais William Ruto unazua gumzo kubwa. Baadhi wafasiri kwa njia yao kama kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi. Si hayo tu, kuna mwanasiasa mmoja chipukizi huko Embu aliyepishana njia na Kiswahili. Elvis Kosgei anatuzukia na vituko vya wiki kwenye Mirindimo.
Wycliffe Musalia Mudavadi.
Mimi nakuuliza, nani ana chupa ya maji hapa?
Shika chupa ya maji basi.
If you did this and you say bottoms up, this is the bottom. Mtu anameza kila kitu. Na mwananchi atapata nini?
Salale Ruto, eti Mudavadi alitembelea wapi?
Niliona rafiki yangu mmoja ambaye alitembea hapa kwenu jana anashangaa mambo ya bottom up economic model kwa sababu amechanganya na ile bottom up ya mashindano ya kukunywa pombe.
Falsafa ya vyama zina mambo eti.
Don't be cheated by semantics. Mtu anatumia kizungu mrefu. Mwingine anasema economy ya trickle down economy, trickle down effect. Mwingine anasema bottoms up.
Shida ya Kenya, watu wengi wamekwama kwa kuzoea kukunywa pombe. Sasa wakisikia bottom up, wana kichwa yao inakimbia kwa mashindano ya kukunywa pombe. We are not discussing about consuming alcohol, my friend.
Tuju, pambanua haya mambo na utumie tasfida tafadhali.
Lakini hii maneno ya bottoms up economy, bottoms up economy, labda Peter Kenneth ungetafsiri, what is it in Swahili? Juu.
Kwingineko, Manstivo alikuwa na dukuduku moyoni mwake.
Defeating William Ruto is my number one priority. And I have reasons for it. And I have reasons for it.
Kazi yao kubwa ni kujaribu kushindana na mimi. Yaani hawana plan, hawana agenda.
Seneta wa Baringo Gideon Moi naye alikuwa na msamiati mahususi kwa wakazi wa eneo la Central, huku akifichua mengi kuhusu mbunge wa Kieni Kanini Kega.
Pia sisikii lugha yenyu ya Kikuyu, ile tu nasikianga ndio ile ya Kanini Kega. Saa ile tuko huko ndani ya bunge tukikunywa soda nini, mimi nasikianga Kanini Kega saa zingine anasemanga rejoi, sijui hiyo ndio nini.
Kwingineko, gavana wa kaunti ya Baringo Stanley Kiptis na mwanahabari Ibrahim Karanja walijiona jasiri mbele ya jeshi la nyuki.
For Baringo. But Governor, you are on air at a time when bees are stinging everyone.
Yeah, this is an event of historical nature, and it is a very unique event.
Chokochoko mchokoe pweza, binadamu hutomweza.
I appreciate. Thank you very much, Dr. White. The bees are becoming a mess. Yeah.
No. George will come. George will come back later. George will come to you.
Hebu tuingie darasani kidogo tujifunze neno kukiuka.
Hiyo kitu si mzuri hata kidogo. Hiyo ni kukiuka.
Mnachekea nani? Niseme ama nisiseme? Niseme ama nisiseme?
Haya basi, wachana na neno kukiuka, sema haki za.
Haki cha haki. Ui. Okay. Kiswahili ni kiare watoni.
Msichana akaanguka kichwa chini, mguu juu.
Allah. Allah. Elvis Kosgei, KTN News, Mirindimo.